Aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni wewe na mimi na watu wote duniani, au wanaitwa ulimwengu. Tunapozungumza neno ulimwengu tunamaanisha wanadamu. Sasa anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alipoupenda ulimwengu hakuishia katika kupenda tu, lakini alifanya kitu cha ziada. Biblia inasema hata akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo nataka tujifunze juu ya upendo wa Mungu. Kuna upendo au pendo za aina mbalimbali. Kuna pendo za aina mbalimbali katika dunia. Na watu hawa ambao Biblia ilitoka kwao kwa mara ya kwanza katika lugha yao ya asili iliandikwa Biblia yetu ya Agano Jipya, yaani kutoka kitabu cha Mathayo mpaka mwisho iliandikwa katika lugha ya Kiyunani. Na Wayunani walikuwa na pendo za aina kama nne. Nitakukumbusha tu kidogo, lakini nataka kwenda tu kuangalia juu ya pendo moja tu. Kuna pendo za aina nne. Aina ya kwanza inaitwa fileo, yaani upendo wa kirafiki. Upendo wa kirafiki. Alafu aina nyingine ya pili inaitwa stoji, upendo wa ndugu. Na upendo mwingine wa tatu unaitwa eros, upendo wa mke na mume. Lakini upendo wa nne unaitwa agape. Huu unaitwa upendo wa pekee wa Mungu, upendo wa pekee wa Mungu. Hizo pendo zingine tatu ni aina ya pendo za wanadamu ambazo kila upendo huu ukiwaangalia, ungekuwa tuna muda wa kujifunza, tungeweza kusema kila upendo una sababu fulani. Lakini huu unaoitwa agape unaitwa upendo wa pekee wa Mungu, yaani upendo usio na sababu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu alitupenda pasipo sababu. Hatukuwa na kitu chochote ambacho tulifanya ili Mungu atupende, lakini alitupenda tu vile tulivyo. Tena tulikuwa wachafu akatupenda. Tena tulikuwa magaidi akatupenda. Tena tulikuwa wachukizao akatupenda. Kwa hiyo unaitwa upendo wa agape. Na huyo ndio tutakaojifunza pengine kwa urefu zaidi katika siku ya leo. Upendo wa kujitoa bila masharti. Huu unaitwa upendo wa kujitoa bila masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila masharti, bila kulipo chochote. Na upendo huu basi, kama tunajifunza juu ya upendo wa Mungu, na tutarudisha kwetu sisi pia. Tunapaswa kuwa na upendo wa agape usio na masharti. Ninafanya hivyo si kwa sababu nilipwe. Ninafanya hivi si kwa sababu nipate kitu fulani. Ninafanya hivi si kwa sababu labda nipate heshima fulani. Hii ni upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kujitoa bila masharti au sababu. Tusome Warumi sura ya 5 mstari wa 8 mpaka 11. Na aliyepata nisomee.
Neno la Bwana linasema, bali Mungu aonyesha pendo lake. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tukaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi alipomtoa Yesu, alipotupenda pasipo sababu. Anasema hivi, tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo ungeweza kuona kwamba Mungu hakuangalia kwamba tulikuwa wazuri ndiyo atupende. Atupenda kwa sababu tu alitupenda bure, bila sababu, bila masharti. Aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa anasema hivi, baada sasa ya kutuokoa, sasa anasema inaweza sasa ikaongezeka zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Kama atupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, jamani, sasa ataongeza upendo kwa sababu tumemkubali na sisi tumeokolewa. Tumekwisha kuwa watoto. Tulipokuwa wachafu alitupenda. Sasa tukiwa wasafi sasa atatupenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Atatupenda zaidi kwa sababu sasa tuna sababu na Mungu ana sababu ya kutupenda pia. Anasema hivi, wakati tulipokuwa tu wachukizao, tulipokuwa sijui tunafanya nini, lakini alituokoa. Sasa atazidi zaidi kutuokoa kwa sababu alitupatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa kuwa Mungu atupenda sisi hivi, nasi ni muhimu tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Sura na mfano wa Mungu ni mwanadamu. Unajua mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu aliumba wanyama. Mungu aliumba bahari. Mungu aliumba milima. Mungu aliumba nchi kavu. Kila kitu Mungu aliumba. Akaumba wanyama wakubwa, warefu kama twiga, tembo na wengineo, na wakutisha kama simba. Lakini katika maji akaweka wanyama hatari kama vile sijui
Ngumi.
tunaita nini? Kiboko. Kule kuna kiboko, sijui kuna nini, kuna mamba katika maji.
Wanyama.
Wanatisha wale. Lakini wote hawa hakuna ambaye alikuwa mfano wa Mungu wala sura ya Mungu. Sura ya Mungu imekuja kutokea kwa mwanadamu, akatuumba kwa mfano na kwa sura yake. Sasa basi, sura ya Mungu hiyo hiyo ambaye Mungu ni upendo inapasa sasa kuwa ndani yetu. Nimesema hivi kwamba kwa kuwa Mungu alitupenda hivi sisi, sasa na sisi lazima tupendane, kwa sababu sisi basi ni mfano na sura ya Mungu. Sisi ni miungu pia. Kama Mungu atupenda, na sisi tunapaswa kupendana. Lakini ili tuweze kupendana sisi kwa sisi, lazima pia tumpende Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu kwanza. Tunampenda Mungu kwa nini? Kuna sababu ya kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ungeweza kuniuliza au ningeweza kukuuliza leo, inawezekana kuna kitu ambacho leo haikukupelekei kumpenda Mungu au kutamani kumpenda Mungu kwa sababu ya wakati labda unaopitia. Lakini hii kwa mujibu wa neno la Mungu hapa tulilosoma inasema upendo wa agape, upendo usio na masharti, usio na sababu. Atupenda hata kama tulipokuwa tungali wenye dhambi. Hata kama hauoni sababu leo ya kumpenda Mungu kwa sababu fulani fulani, kwa sababu ya wakati fulani fulani ambao unapitia, lakini bado unapaswa kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo zuri sana ambalo sisi lazima itulazimishe kumpenda Mungu kwamba Mungu atuokoa. Leo ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi. Bila shaka unaitwa mrithi. Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu tupendane sisi kwa sisi na pia kumpenda Mungu.
Amina.
Kumpenda Mungu na kupendana sisi kwa sisi. Kuna maswali machache hapa naomba niweze tuulizane. Kwani ni lazima tupendane au lazima tumpende Mungu? Ni lazima. Kuna sababu gani inayotulazimisha tuweze kupendana? Unaweza ukajibu wewe, lazima nipende Mungu, lazima nimpende ndugu yangu, lazima tupendane. Kwa sababu gani? Ndiyo, tunapendana, ni lazima tumpende Mungu, lakini lazima tupendane kwa sababu hii inaitwa sheria ya Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala la upendo ni sheria ya Roho wa uzima, sheria ya kimbingu. Na ikatokea labda mtu fulani akawa na chuki fulani kwa mtu fulani, hiyo huyo mtu ametoka katika sheria ya Roho wa uzima, lakini ametoka katika Mungu, ila ameenda katika eneo lingine ambalo sisi tunafahamu. Mwenye chuki Au anayemchukia mtu mwingine, ndani yake kuna roho ya shetani ambaye kazi yake ni kuua. Na Yesu anasema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu, ila yeye alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna sababu gani tupendane? Kuna tutajibu maswali haya kwa mambo haya machache. Jambo la kwanza, upendo ni tunda la Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapendana kwa sababu upendo ni tunda la nini? La Roho. Alafu sisi wenyewe ni watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunafahamu kwamba sisi ni watu wa rohoni, eh? Tunaishi katika ulimwengu wa roho, lakini tunaishi katika ulimwengu wa kawaida. Katika ulimwengu wa kawaida tunaoishi, ndio huo tunatembea, ndio huo tunalima mashamba, ndio huo tunakula ugali, ndio huo tunapendana mke na mume, ndio huo tunasomesha watoto, ndio huo watoto mnasoma, ndio huo ndio inaitwa ulimwengu wa kawaida. Ndio tunasalimiana ndugu, ndio tunakwenda kwenye sherehe za harusi, ndio tunafanya hiki na kile. Huu ni ulimwengu wa nini? Wa kawaida. Ulimwengu wa mahusiano. Katika ulimwengu wa kawaida wa mahusiano, wanaolia tunakwenda kulia, ndio maana tunaenda kwenye misiba. Wanaofurahi tunafurahi, ndio maana tunakwenda kwenye sherehe. Sijui wanaokula watu tunakula pamoja nao. Huu ulimwengu wa nini? Wa kawaida. Lakini pia sisi tunaishi katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho huo, Biblia inasema katika ulimwengu wa roho yupo Mungu Baba, yupo Yesu Kristo na Roho Mtakatifu na malaika wengi katika ulimwengu wa roho. Na huko na sisi tupo, tunaishi katika ulimwengu wa roho. Na Biblia inasema hivi kwamba sasa tukiishi katika ulimwengu huu wa kawaida, huu wa roho, yani tunapoishi hivi, pia tunaishi katika ulimwengu wa roho ambao Mungu anasema, Biblia inasemaje? Tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Yaani sasa hivi tu tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo basi nimesema hivi, tunapendana kwa sababu upendo ni tunda la nini? Roho. Tunda la nini? La Roho. Mwambie jirani yako tunapendana kwa sababu, mwambie tunapendana kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Ameelewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, Wagalatia, nisomee Wagalatia sura ya 5 na mstari wa Wagalatia.
Lakini furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu.
Sande. Lakini tunda la Roho ni nini? Upendo. Ni upendo. Haleluya. Kwa sababu hiyo tunapendana kwa sababu tunda la Roho ni upendo. Na sisi ni watu wa rohoni. Kwa hiyo lazima tuwe na upendo. Tupendane. Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tunapendana tunafanyeje? Na tunatiana moyo. Mwenzako ukiona kama anachechemea, anajikwaa, anataka kujikwaa, mtie moyo, mwambie ndugu, twende tuendelee, safari inaendelea, usikate tamaa. Yaani namtia moyo. Ukimwona anaumwa, unakwenda umwambia utapona, utakuwa salama. Usiende ukamwambia hivi ukamvunja moyo, ukamwambie wewe utakuwa umetenda dhambi ndio maana unaumwa. Mapito yapo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaoumwa wanaopita katika majaribu si kwa sababu wamefanya dhambi. Ni mapito tu. Usiwe kama marafiki wa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki watatu wa Ayubu, Ayubu baadaye aliwageuka akasema, sioni kama ninyi ni marafiki, ila ninyi marafiki watesaji. Ninyi ni watesaji. Kwa hiyo usigeuke kwa ndugu yako ukawa mtesaji, lakini uwe rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mtie moyo mwenzako anapopita katika eneo gumu, mtie moyo, mwambie Mungu atakushindia, atakuwezesha, kwa sababu wewe ni wa rohoni. Yesu asifiwe sana. Watu wa rohoni hawakatishani tamaa, lakini wao wanatiana moyo, kwa sababu safari yao inaendelea na wanajua wanasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu tunapendana kwa sababu upendo ni tunda la Roho. Jambo la pili, pendo latoka kwa Mungu. Tunapendana kwa sababu pendo latoka kwa Mungu. Pendo latoka kwa nani?
Pendo latoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Natamani tuelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pendo latoka kwa nani? Sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Sema kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 mpaka 12. Yesu asifiwe sana. Na kila apendaye na kila afanyaye nini? Apendaye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unamchukia ndugu yako, basi angalia uzazi wako sawa sawa. Inawezekana hujaokoka vizuri. Inawezekana umepitia dirishani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako usipite dirishani. Pita mlangoni. Pita mlangoni. Pita mlangoni. Madirishani wanapita wachawi, wanapita waizi ndio wanapita madirishani wanaiba. Lakini watu wazuri wanapita mlangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, kila apendaye amezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapenzi, na tufanye nini? Na tupendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu. Na kila aliyezaliwa na Mungu atawapenda ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema hivi, kwa kuwa Mungu alitupenda sisi hivi. Vipi alivyotupenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajitambua? Unajielewa? Mungu alikupenda vipi? Unaweza kaelezea? Tulipokuwa tungali wenye dhambi, yaani dhambi zilipokuwa zinanuka sana, wakati ule ambao ulikuwa umechafuka, wakati ule ambao moyo wako ulikuwa mbali kabisa na Mungu, wakati ule ulipokuwa katika mambo yako ya ajabu ajabu, wewe unajua ulikuwa katika mambo gani, unafahamu ulikuwa katika njia gani, unajua kule kote Mungu akakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu akakupenda akakuvuta. Labda ulikuwa mwizi, mnyang'anyi, ulikuwa unaiba vitu vya watu. Hebu wewe fikiri sasa hivi mtu akikuibia hata shilingi 100 unajisikiaje? Inauma sana eh? Sasa wewe labda kama uliiba wenzako walijisikiaje? Yaani haya maumivu yalikuwa makali, lakini ukaiba, ukafanya hiki, sijui wengine uliiba hivi, mkafanya hivi, mkafanya vitu mbalimbali. Nyote tunafahamu, kila mtu anajua njia zake. Kule kote kule Mungu hakuona kwamba hivi ni vitu vya ajabu sana. Akakuvuta kwa fadhili zake, akakuokoa, akakusafisha. Leo unaitwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama Mungu alikupenda hivi hivi, yani hivi, yani hivi, hata siwezi kuelezea. Hivi hivyo tu, yani hivyo hivyo tu alivyokupenda, hivyo jinsi ulivyokuwa katika machafu yako akakusafisha. Leo upo vizuri, unatembea, unameremeta, unaimba vizuri, unacheza, hauna mashaka kabisa, na una hakika kwamba leo Yesu akishuka unaenda mbinguni, hauna mashaka. Sasa je, kama alikupenda wewe hivi, na sisi lazima tupendane. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ndugu yako akikukosea, akikukwaza, ndio umenuna kabisa, hutaki tena kusema naye? Yeye alikupenda, yani huo upendo huo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata akikukwaza, hata akikuumiza, hata akikukanyaga mguu, hata kukanyaga tu mguu hivi, mwambie bado nakupenda rafiki yangu. Bado nakupenda ndugu yangu.
Amen. Amen.
Wewe ni mpenzi wangu, nakupenda.
Amina.
Na sisi lazima tupendane.
Amen.
Tunapendana kwa sababu, tunapenda kwa sababu upendo watoka kwa Mungu. Aliyeleta upendo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukapokea tukasema asante Mungu kwa kutuokoa. Na upendo tunaubeba, unatembea nao kwa sababu tunajua umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, andike, kila apendaye amezaliwa na Mungu. Maana yake nini? Kila apendaye amezaliwa na Mungu, yaani ni mwana wa Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, yaani ni mwana wa Mungu. Anayechukia sasa utajua tu, utatofautisha tu. Asiyependa manake hajazaliwa na Mungu. Amezaliwa na nani? Kuna watu waliozaliwa na maadui. Kuna watoto wa nyoka. Hawa na wenyewe wapo. Wachawi, washirikina wale, hao ni watoto wa nyoka. Nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, watoto wa nyoka. Ila siku moja wakizaliwa na Mungu atabadilika.
Ila kama bado wanaishi katika kule kuchukia na kwa sababu akichukia, yani wachawi, kwa mfano mchawi anapochukia anaroga mtu. Sasa huyu hajapenda. Yaani mtu unakwenda, yaani anajionyesha anakupenda. Ah, wewe yeye na chakula atakupa na kitu kizuri, lakini moyo unauma, alafu anakulogezea ili ufe. Wakati mwingine hujala chochote cha kwake, hakuna chochote ulichomkosea, lakini kwa sababu ya chuki zake anakuroga, eti kwa sababu anaona unafanikiwa, naona maisha yako yanakwenda vizuri, na wewe labda wewe kijana mzuri, wewe ni binti mzuri, anakuroga hata usipate mme, hata usipate maisha na nini na nini. Huyu ndio anaitwa mchawi, na huyu ndiye anaitwa mtu mwenye chuki. Hajazaliwa na Mungu huyu, huyu amezaliwa na nyoka wa zamani. Sasa mtu tunapenda kwa sababu sisi tuna upendo kwa sababu tumezaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kwa sababu tunazaliwa na Mungu. Kila apendaye amezaliwa na Mungu, yaani ni mwana wa Mungu. Tusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 12. Si kama Kaini. Najua tunafahamu habari za Kaini, eh? Kaini alimua ndugu yake kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Kwa sababu ya wivu. Yaani mwenzako kwa sababu amefanikiwa, anakubaliwa na Mungu, na ukikubaliwa na Mungu maana yake utafanikiwa. Alipoona hivyo akamuua. Sasa alimuua kwa nini? Kwa sababu tu matendo yake yalikuwa maovu ya kwake yeye, kwa sababu hakukubaliwa, kwa sababu matendo yalikuwa maovu ya ndugu yake ya haki. Watu wenye wivu, mfano wana ndugu zake na Yusufu, walipomwona Yusufu anataka kuwa mtu mkuu, yaani ana mambo mazuri, ana maono, ana mafunuo ya kwenda mbele, wakasema tumuue, alafu tuone zitakuwaje ndoto zake. Hawa ni watu ambao hawakuzaliwa na Mungu, lakini waliozaliwa na Mungu, yaani wana wa Mungu, watapendana. Wangeliweza kumkumbatia ndugu yao, wangeliweza kumbariki ndugu yao, alafu wala kusudi la Mungu lisingeshindwa kufanikiwa. Japokuwa katika kila pito analopita mtu wa Mungu kuna kusudi la Mungu. Hata Yusufu alipita pale kwa sababu kulikuwa na kusudi la Mungu. Lakini ninachotaka kuwasihi wana wa Mungu, tusiwe sababu ya kuwafikisha wengine katika kusudi la Mungu kwa kufanya mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unaweza kusema tunatimiza unabii. Sio tunatimiza aje unabii? Unatimiza unabii kwa njia gani? Usimchukie ndugu yako alafu yaani ukampiga teke, yaani unapiga teke unamburuza, baadaye afanikiwa. Anasema ni kwa sababu nipiga teke nimtukana, mwambia wewe huwezi, wewe utashindwa. Na huyu mtu akapata nguvu kwa sababu aliona umemuudhi sana, akapambana, akafanikiwa. Sawa, atafanikiwa. Lakini wewe je? Bwana Yesu asifiwe.